EAGT Mlimani TV kwa mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu. Tembelea sasa katika channel yetu ya EAGT Mlimani TV. Bonyeza alama nyekundu yenye neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho na semina za neno la Mungu. Kisha usiache kushare kwa rafiki yako na Mungu akubariki. EAGT Mlimani TV, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Ishara ya ngapi wapendwa? Ya tatu. Watashika nyoka. Ishara ya tatu, watashika nyoka. Hebu sema watashika nyoka. Haleluya. Hapa nataka nifafanue kidogo. Kuna watu wengine wanadhani walitokea wengine hata niliona kwenye TV, mchungaji mmoja anasema tumeambiwa tutashika nini? Nyoka. Akawa anashika nyoka, lakini yule nyoka baadaye akafanya nini? Akamdhuru. Biblia haimaanishi hivyo. Sema amen. Ni kweli tunatakiwa tukishika nyoka kwa bahati mbaya asifanye nini? Asitudhuru. Sema amen. Hebu sema nikishika nyoka kwa bahati mbaya au nikamkanyaga kwa bahati asifanye nini? Asinidhuru. Kwa hiyo nyoka ni adui wakali sana. Kwenye nchi za wenzetu kuna nyoka wengine ambao hata tu akikugusa hivi mwili wake tu ni sumu. Sema amen. Wako nyoka ambao tu akifanyaje? Akikugusa ni sumu. Lakini wako nyoka ambao wakikung'ata unakufa hapo hapo. Ndio maana Yesu akasema watashika nyoka. Maana yake hata nyoka wale ambao walikuwa ni wakali wa kutaka kukuua hawatakatisha siku zako. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema hata nyoka wenye sumu kali. Kuna miji mingine ukienda nyoka wakali ni kitu cha nini? Cha kawaida sana. Kuna watu wamekufa wengi katika miji hiyo kwa sababu ya nini? Ya nyoka. Sasa katika hicho ndicho ambacho Bwana anasema kwamba hata wakishika nyoka, nyoka hata wafanya nini? Hata wadhuru. Sumu zile za nyoka hata wadhuru. Kuna siku moja mimi nilikuwa ninalima, nilipokuwa nalima nikaona nyoka amenirukia kaning'ata. Ni kweli ukiona nyoka anakung'ata, mwili wa kibinadamu unashtuka. Nilishtuka sana. Nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, nikakumbuka, nikaona kuna dalili za damu pale. Nikakumbuka neno la Mungu inasema mtashika nini? Nikashika hapa. Katika jina la Yesu aliye hai, sumu yoyote iliyoingia hapa ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka hapa. Na kusiwe na madhara yoyote. Basi nikawaambia pale nyumbani kwamba nimeumwa na nyoka. Nyoka? Nyoka? Wewe unacheza na nyoka wewe? Nyoka! Nyoka gani? Nikaeleza nyoka alikuwa hivi. Alafu ndio nyoka wa sumu wale. Huwezi kuwa hivi wakati nyoka yule amekung'ata. Hapa tumekuwa tunakubeba. Nikasema ndio huyu sasa nilivyo. Bwana amesema mtashika nini? Akasema tutaangalia. Lisaa moja, mawili, matatu, sita. Wakasema hapo kung'ata. Sema amen. Wakasema hakufanya nini? Nasema lakini jamani amening'ata hata alama hizi naona hapa. Wakasema hamna, basi angekuwa alitoa meno. Nikasema basi mlivyo jaji wenyewe. Lakini mimi nikajua kile ambacho Mungu amesema. Hebu sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Nitashika nyoka Hata nyoka wa aina gani hata nidhuru mimi kwa jina la Yesu. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume tuone hapo. Matendo ya Mitume sura ya 28, tuanzie ule mstari wa kwanza tutafika mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamsonga-songa mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mikononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haikumwacha kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Akamtukusia wapi? Ehe. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Haleluya. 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 Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ishara hii ilitimia kwa Paulo. Hebu sema, ishara hii ilitimia kwa Paulo. Hebu muone huyu nyoka alikuwa nyoka wa namna gani? Watu hawa wakasema, ijapokuwa huyu mtu amepona kwenye bahari, maana walipona kwenye bahari ndio wakaingia kwenye kile kisiwa. Walipofika kwenye kisiwa kile, walikaa hapo, wenyeji wa hapo wakawafanyia fadhili, wakawaletea moto, wakawaletea na kuni. Lakini Paulo alipoona moto unataka kuzima, na yeye mwenyewe akaenda akakota kuni. Kumbe ndani ya kuni kuna nini? Kuna nyoka mbaya. Kuweka tu kwenye moto, yule nyoka akaja mikononi mwa Paulo. Na wenyeji walimjua yule nyoka ni hatari. Hayupo aliyemgusa akafanya nini? Akaishi. Kwa hiyo wakasema, japokuwa huyu mtu ameokoka kwenye nini? Kwenye bahari, haki haimwachi kuishi. Maana yake inabidi afe kwa nini? Kwa nyoka. Lakini kumbe mwenzao ana ishara. Hebu sema, kumbe mwenzao ana nini? Ishara gani? Mtashika nyoka. Sema amen. Jitambue hivyo, kwa sababu tuko katika dunia ya hatari. Tuko katika dunia yenye vitu vya hatari kama hivyo. Sema amen. Sio nyoka tu, vyote vya ambavyo vinaweza kuwa vya hatari kama nyoka, unaweza kuwa salama kwa jina la Bwana. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunasafiri, nieleze kifupi tu, lakini kulikuwa na urefu wake ambao tulikutana na majanga magumu zaidi kule nyuma, lakini nieleze kipengele hiki. Tulipokuwa tunasafiri, tulifika mahali fulani hivi, tuko kwenye basi, niko kwenye basi, mimi nimekaa mbele kabisa, japokuwa tulikutana na matukio mengine kule nyuma, lakini hapo sasa tumefika, kulikuwa na msururu wa malori yameongozana upande huu, sisi tuko upande huu. Sasa tuko speed na basi, na hawa pia wameumana kabisa, na huku kuna poromoko la kuporomoka. Mmoja katika wale nini maroli akaamua kuja kwetu. Dereva akasema, jamani, ametuua huyu, ametuua huyu, ametuua. Mimi nikasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sikia peke yangu mle, wengine wanasema mama, mimi mimi nikasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika tukaumana uso kwa uso. Lakini sijui kilichotokea, hata mimi sijui, hata dereva alikuwa hajui, hata wengine tulikuwa hatujui. Tukashangaa tu sisi tuko mbele, lori ile liko kule, nalo liko mbele. Hakuna aliyeanguka, hakuna aliyeenda, hakuna aliyeenda porini. Tumepita wapi mimi sijui. Sema amen. Haleluya. Lakini nakumbuka nilisimama kwa mamlaka niliyonayo kwamba hawezi kutuua huyu, kwa jina la Yesu aliye hai. Huwezi kutuua, huwezi kutuua, huwezi kutuua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema hakipo cha kukatisha maisha yangu kabla wakati wangu. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna wa kukatisha nini kabla ya nini? Ya wakati. Hii imetokea mara mbili. Siku nyingine nilikuwa mimi naendesha gari. Nilikuwa naleta kuuza VX. Tulikuwa tumetoka nyumbani kule Kyela mchana saa 7. Kwa tulikuwa tumechelewa sana kuondoka kwa sababu tulikuwa na tatizo pale nyumbani. Basi baada ya kuondoka sasa tunawahi Dodoma mkutano. Kwa hiyo ilibidi niendeshe gari kwa spidi kali. Niko spidi karibu 140, 130, 140, 130 na kanyaga moto kweli kweli ili angalau tuwahi kufika. Sasa nikakuta jamaa mmoja yuko mbele yangu, naye alikuwa na gari dogo, lakini gari yake ina kitu, nikasema huyu tunaongozana naye. Kwa tukawa akawa na overtake na mimi na overtake, na overtake na overtake na overtake. Kafika mahali fulani mimi sikuona vizuri. Kumbe yeye akaenda ka overtake, akaingia ndani. Kulikuwa na gari nyingine mbele. Huku mimi nikaona kama kuko shwari, kumbe kuna Land Cruiser nyingine VX na imetoka huko wangu wangu. Ila mimi nimeingia tu hivi, na overtake hivi, nimeingia hivi. Ghafla nikaona gari hili hapa. Nikasema tu katika, nikafunika macho, katika jina la Yesu. Maana hapana jina jingine waliopewa wanadamu wawezao kuokolewa kwalo bali jina la Yesu. Sema amen, amen. Haleluya. Kumbuka kulitia jina la Yesu kwenye mambo yote ya hatari, lazima utakuwa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ni ishara ya kufuatana nayo. Haleluya. Nikasema tu katika jina la Yesu. Nikafumbua macho nakuta sisi tuko mbele na yule jamaa naye amepita. Nikamuuliza, tulikuwa na askofu wa jimbo, anasema hivi hapa tumepitaje? Akasema mimi sijui. Nikamuuliza mwingine alikuwa nyuma yetu ambaye pia alikuwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, labda wewe ulikuwa unaona kitu kitafanyika hapa. Hebu tumepishana hapa, maana huku kuna gari, hii ndio barabara na huyu ndio hapa, na huku hakuna mahali pa kupita. Amepita wapi yule? Hakuna tulipogongana wala wapi, hakuna. Tukaanza kusema hili jina, hili jina ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, sema niko salama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Ninapokushuhudia haya, nimekutana na mengi ambayo nimeokoka. Kipindi fulani tulikuwa pia na mama, tuligongana na uso kwa uso na lori. Nilikuwa na mzee wa kanisa. Huyu wao walikuwa mbele yetu, walikuwa na gari nyingine. Tumegongana uso, gari lilitoka nyanga nyanga. Lakini sisi
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kuunguze, moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema mizigo yako nitaibeba, leta leta kwangu, naweza maliza,
Kwa wanaotoka mbali, wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763 28 98 04. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.
nitamaliza mimi, hakuna linalonishinda, na nitafuta machozi yako, nitaleta furaha.
Wengine wakafuata wakagongana eneo lile, wakafa watatu. Wakagongana wao vile vile na lori, wakafa wote kwenye basi, kwenye gari lao. Nikasema ha, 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 ha. Jina hili na ishara hizi zitafuatana na hao waliookoka. Hebu sema niko salama sana, hakipo cha kunidhuru popote ninapokwenda kwa jina la Bwana. Sema hayupo atakayekatisha maisha yangu kabla ya wakati, katika jina la Yesu aliye hai. Ishara hii ni ya kwangu. Haleluya! Piga Bwana makofi na vigelegele. Kumbuka hapa Paulo angekufa asingekuwa na ishara. Hebu sema hapa Paulo angefanyaje? Asingekuwa na ishara hii, Paulo ilikuwa kwa heri. Yule nyoka alikuwa nyoka hatari, wenyeji walimjua. Ndio maana walikuwa wamemkazia macho, atakufa saa ngapi, ataanza kuvimba. Wakashangaa havimbi, wakashangaa havimbi, wakashangaa endelea kula chakula, wakashangaa ni mzima tu, wakashangaa imekuwaje huyu bwana, imekuwaje mambo haya, mbona hayaeleweki haya? Kumbe anayo ishara. Haleluya! Kumbe anayo ishara. Watashika nyoka, nyoka hawatafanya chochote. Watashika nyoka, nyoka hawatafanya. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hata ukiona nyoka nimekufa, useme nimekufa. Sema ninayo ishara. Wewe sumu mbaya hautanidhuru mimi, kwa jina la Yesu aliye hai. Usikimbilie kuamini kwamba unaenda kufa, maana nyoka mkali amefanyaje? Amekung'ata. Kwani kuna nyoka wabaya au wa kawaida tu? Wako nyoka wa kawaida tu, wale ambao watakung'ata hata huwezi kufa eti. Wapo nyoka wakali, wapo, lakini wengi sio wakulima. Naendaga mashambani au wanakuja mpaka nyumbani eh? Wapo, wako mpaka ndani. Mwingine nilishangaa anasema nimeona nyoka mchungaji. Wanasema mbona kuna kakitu kabaridi baridi.
Kuna nini? Sio mkojo wa mtoto, ni sasa wanakwenda kuwasha taa, ni nyoka hilo. Lakini kwa kuwa walikuwa na ishara, yule nyoka hakufanya chochote. Sema ninayo ishara kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninayo ishara, ninayo ishara, ninayo ishara, ninayo ishara ya kushika nyoka. Hata nyoka akifanyaje, hata nidhuru mimi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ukiweka imani hiyo utakuwa salama. Ukiweka imani hiyo utakuwa nini? Hebu sema lazima niwe salama katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ishara ya nne. Ishara ya ngapi jamani? Ya nne. Watakunywa vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa. Watakunywa, hata wakinywa vitu vya kufisha havitawadhuru kabisa. Hata wakilishwa, wakinyweshwa vitu vya usinywe mwenyewe, unamjaribu Bwana Mungu. Sema amen. Yuko bwana mmoja akasema, Biblia imesema mtakunywa vitu vya kufisha wala hamtafanya nini? Akachukua lisumu kuli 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 kuli. Pale palipokuwa na mwezi pale, akaanza kwa pale kuzima. Kwa nini? Kwa sababu alimjaribu Bwana Mungu wake. Mungu anakuwekea kinga wakati wa hatari. Anakuwekea kinga wakati wa ajali. Anakuwekea kinga wakati wa nini? Wa tatizo linapotokea. Mtu tu ameona wewe kijana unaonekana una nini na nini, anaamua kuwekea vya kukuwekea. Akikuwekea na kukuwekea, Biblia inasema havitakudhuru. Atashangaa huyu jamaa hakula nini? Sema amen. Anasema huyu hakula au ilikuwaje? Kumbe unayo ishara. Hebu sema ninayo ishara kwa jina la Yesu aliye hai. Ninayo nini? Ishara. Hata wakinywa vitu vya kufisha havitawadhuru. Ishara. Hebu sema ni ishara muhimu sana. Sema kwa sauti kubwa. Sema tena kwa sauti kubwa. Haleluya. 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 Ukisoma Biblia kwenye Agano la Kale pia Mungu alijua kwenye vinywaji au kwenye maji au kwenye vyakula kunaweza kukuwa na madhara. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 23, Kutoka 23 mstari wa 25, Biblia inasema Kutoka 23:25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako. Atafanya nini? Na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Haleluya. Mungu anasema atabariki nini? Chakula na nini? Na maji. Hebu sema Mungu atabariki maji ya kunywa na chakula. Kwa nini? Kwa sababu katika chakula kunatoka madhara mengi. Kuna watu wengi wamekufa kwa sababu ya chakula. Ni kweli si kweli? Kuna watu wengi wanaugua kwa sababu ya maji. Hebu sema kuna watu wengi wanaugua kwa sababu gani? Kwa sababu ya maji. Na kuna watu wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu ya vyakula. Ndio unasikia kwamba umeenda kwa mganga au daktari anakuambia kuanzia leo usile wali, Usile nyama, usile kitimoto. Na jamaa anapenda kitimoto sana. Usile kitimoto, usile chips. Jamani, sasa mimi nitakula nini? Utakula unakula matango. Utakula kula matango sana kwa sana na matikiti. Ukila chakula kinani, unakula dona ambayo haijakobolewa, dona kabisa hivi, au mtama ambao hujakobolewa, unakula ugali wako. Lakini vyakula vingine vyote usile. Maana yake vyakula vimefanyaje? Vimemdhuru. Vyakula vinataka kuondoa uhai wake. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina.
Sema nina ishara.
Nina ishara.
Haya ni kila vitu vya kufisha, havitanidhuru kabisa kwa jina la Yesu.
Hata ni kila vitu
Haleluya. Paulo alimshika nyoka ambaye angemdhuru, si ndio? Lakini walipomuona wakaona hana madhara yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ishara anayo. Nyoka hakumdhuru chochote. Chakula au kinywaji chochote kisikudhuru kwa jina la Bwana. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema vinywaji vyovyote havitanidhuru kwa jina la Bwana. Watu wengi wanajua kuombea chakula, lakini hawaombeagi juisi, hawaombeagi maji. Ni kweli si kweli? Watu wengi wanakumbuka kuombea chakula. Ee Mungu wa mbinguni, kibariki chakula hiki ambacho umetupa Bwana, ukiponye kifae katika miili yetu, kisiwe madhara yoyote. Haleluya, amen. Lakini maji akiyakuta sokoni kapa, akiyakuta akipata soda. Biblia inasema vitu vyote hutakaswa kwa kuomba. Hebu sema vitu vyote vinafanyaje? Kutakaswa maana yake vinasafishwa kwa kufanyaje? Lazima uyaombee maji pia. Lazima uyaombee maji pia. Nasema hivi, lazima uyaombee maji pia. Mwambie jirani yako, ombea maji unayokunywa. Hata kama uko mahali ambapo hapafai kuomba, basi unapoyashika tu sema katika jina la Yesu naanza kunywa. Katika ndani ya, unaposema katika, maana yake ndani ya jina la Yesu. Kwa yale maji yanakuwa yameshaingia ndani ya jina la Yesu. Lakini ndani mwako yanaingia yakiwa ndani ya jina la Yesu. Haleluya. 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 Kwa nini Bwana anaongea maneno haya? Ili tusife kabla ya wakati wetu. Kwa sababu ni mtu muhimu wewe. Leo uko hapa umejisikia neno la Mungu wakati wengine wamekaa majumbani. Kwa ukifa mapema utaondoka kabla ya wakati wako. Wakati hapo tunataka kujenga kanisa, ungetoa mchango wako. Sasa ukifa nani anatoa mchango huo? Sema amen. Sema ameni. Sema ameni. Kuna mtu anatakiwa aimbe kwaya hapa na ataimba kama wakati umeondoka. Kwa mtu anatakiwa au mchungaji baadaye. Sema amen. Sababu hata mimi nilikuwa mshirika. Leo nimekuwa mchungaji. Lakini nilikuwa nakaa na mimi huku nasikiliza mchungaji anasemaje. Na mimi nilikwambia kitu cha juzi kwamba ukitaka kufanikiwa kiroho chako, mpende mchungaji kuliko wengine wote. Narudia tena. Ukitaka kufanikiwa kiroho chako, mpende mchungaji wako kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa nini umpende? Ukisema kwa nini umpende, nakupa sababu kama tatu.
Ya kwanza, ndiyo pekee anayekuombea kuliko mtu mwingine yeyote. Hata umefika hapa kwa sababu ya maombi yake. La pili, ya pili, ndiye mbeba chakula chako cha rohoni. Hata mimi nikihubiri hapa, ametangulia kuomba kwa ajili yangu nije. Kwa hiyo kama wewe utashiba leo, umeshiba kwa sababu yeye alifanyaje? Ameandaa. Wewe unafikiri kwa mfano yeye angekataa mimi ningekuja? Eh? Yeye angesema hawezi kuja. Mimi ningekuja? Nisingekuja. Kwa hiyo kama utagoma kumpenda mchungaji, atakapokuwa anahubiri utakuwa humsikilizi. Na kama humsikilizi mchungaji, huli. Hebu sema kama simsikilizi mchungaji.
Kama simsikilizi mchungaji.
Maana yake unaingia na njaa. Unaingia na njaa. Na kila siku hata kama ukinuna leo unakuta kila saa Bwana asifiwe wapendwa, yuko mbele. Kwa utarudi na njaa wiki ya kwanza, mwezi, miaka, mwisho utakufa kiroho. Kwa ndio maana unalazimika kwa lazima kumpenda. Hivyo hivyo alivyo umpende. Hivyo hivyo alivyo umpende. Na ukimpenda utakula chakula chako. Ni sawa na kumchukia mama mpika chakula. Huwezi ukala bila. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Mpende mchungaji. Mpende nako, mpende mchungaji. Mshike mkono mwambie hello, mshike. Mpende mchungaji, mpende mchungaji, mpende mchungaji, mpende mchungaji, mpende mchungaji. Roho ya kumchukia mchungaji ishindwe kwa jina la Yesu. Nimekutolea sababu ngapi? Sababu ya tatu, ndiye atakayetoa hesabu mbele za Mungu kwa ajili yako. Ndiye atakayetoa nini? Kwa ajili yako mbele za Mungu. Sasa ukimgomea huyo atakayetoa hesabu mbele za Mungu, na itakuwaje? Inaweza pale mbele za Bwana akasema, Bwana, ila huyu mshirika alinisumbua sana. Unaonaje? Ah, Bwana, huyu alisumbua na huyu alisumbua, Bwana asiingie huyu Bwana. Bwana asiingie huyu. Bwana asiingie huyu Bwana. Mimi nikimwona mbinguni huko nitakuwa naanza kukwazika. Ili niwe na furaha. Ili niwe na furaha Bwana. Ah, huyu Bwana asiingie huko. Biblia inasema mtawahukumu mataifa, si ndio? Mtawafanya nini? Mtahukumu. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye hukumu siku ile, na wachungaji waliofanya kazi vizuri watapewa nafasi ya kutoa hesabu. Sasa ukipewa hesabu ya kutoa hesabu, alafu kamwambia huyu mshirika Mungu, au hapana, huyu akiingia mbinguni mimi nitakuwa nakwazika huko. Haleluya! Hebu punga mkono wako namna hii. Sema nakupenda mchungaji, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya kukuchukia na iamuru leo katika jina la Yesu, toka uhai. Haleluya. Hebu tuachane na mambo ya hayo sasa. Nafikiri umenielewa hapo eti eh? Hapo umenielewa eti mpendwa. Mungu akubariki sana. Tuendelee na sana somo letu. Haleluya. Haleluya. Nasema kwa sauti haleluya. Hebu tusome tena kitabu cha Wafalme wa Pili kwenye ishara hiyo ya ngapi? Ya 4. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 39 mpaka 41. 39 mpaka 41. Biblia inasema, na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu Akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula, labda ni betri eti. Walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti iko imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Mauti iko wapi? Hebu sema wote. Sema kwa sauti wapendwa. Sema tena kwa sauti kubwa. Mauti iko sufuriani. Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akatupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulieni watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kulikuwa na mboga za mtango, matango sijui. Mboga walikuwa wanapika wanakula. Lakini mwingine alipoenda porini akaona matango kule, kumbe ni matango mwitu. Akafanyaje? Akayachuma. Alipoyachuma akaleta akapika. Alipopika, watu wa Mungu kama kawaida, manabii walikuwa chuoni hapo, wakaanza kuyashambulia na kufanya nini? Na kula. Lakini walipokuwa wanakula wakagundua kuna kifo, watakwenda kufa baada ya kula. Wataenda kufa baada ya kufanya nini? Kulikuwa na sumu ambayo wangekufa. Lakini wakamlilia mtu wa Mungu, sema amen. Wakamlilia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akasema, aha, leteni unga. Walipompa unga akatupa mle, akatamka maneno ya imani, akasema kule. Walipoanza kula, kumbe kile kitu hakina madhara tena. Tunajifunza nini? Unapoombea kila chakula au maji, hata kama kulikuwa na kitu kibaya kinakufa. Kile kitu kibaya kinafanyaje? Kinaondoka. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, naondoa ubaya wowote uliomo kwenye vyakula ninavyokula na vinywaji ninavyokunywa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaondoa chochote kilicho kibaya katika vyakula ninavyokula au vinywaji ninavyokunywa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya wapendwa. Leo tunakula vyakula vyenye makemiko sana. Ni kweli si kweli? Na wengi wamepata madhara kwa sababu ya vyakula. Na wengi wanaumwa kwa sababu ya nini? Na wengi wamekatishwa siku zao za kuishi. Kwa sababu gani? Lakini hebu wewe beba ishara hii. Kwa sababu hata ukikwepea upande ambako wamesema salama, utasikia kesho nako ni kubaya. Zamani tuliambiwa dawa pekee isiyo na madhara ni chloroquine kwa malaria. Tukatumia chloroquine, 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 ilikuwa mpaka imejaa kwenye mifupa. Lakini baadaye wakasema hii chloroquine haifai. Wakaleta Fansidar. Fansidar, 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 Fansidar. Watu wakaanza kuvimba, wengine masura, Fansidar imewavimbisha. Nikaona na ndugu yangu akasema, vipi? Umevimba? Nilikunywa Fansidar bwana. Kwa hiyo haina kwamba imenidhuru. Haipani na mimi ile Fansidar. Dawa hazina hatuzikatai tuliokoka. Sema amen. Lakini tunatakiwa kuomba.
Ili kusiwe na nini? Na madhara, kwa sababu tunayo ishara ya kwamba tutakunywa vitu vya kufisha havitatudhuru kabisa. Hebu sema, hata kama kuna madhara katika kitu ambacho nakitumia, hakitanidhuru mimi kwa jina la Yesu. Madhara ambayo yako mle ndani yanafanyaje? Yanakufa. Kama ambavyo
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kunguze, moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema mizigo yako nitaibeba, leta leta kwangu, shida zako naweza maliza.
Kwa wanaotoka mbali, wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763 28 98 04. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.
Nitamaliza mimi, hakuna linalonishinda, na nitafuta machozi yako, nitaleta furaha.
Na maji, asiweko wa kudhurika na juisi, asiweko wa kudhurika na soda, asiweko wa kudhurika na chakula, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hey. Wana wa Injili mpo? Haleluya. Tumalizie kitabu cha hicho hicho sura ya pili sasa. Turudi nyuma, sura ya pili. Falme wa pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22. Sema amen. Haleluya. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali hapa pa mji huu ni pazuri kama Bwana aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Maji yake hayafanyi nini? Hayafai, na nchi inafanyaje? Inazaa mapoza. Akasema, nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutakuwa huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Haleluya, haleluya, haleluya. Mji ulikuwa mzuri. Mji ulikuwa nini jamani? Hebu sema, mji ulikuwa mzuri. Watu wanaishi maisha mazuri, kila kitu kiko kizuri, kila kitu safi, maisha safi, lakini maji yake hayafai. Watu wengi walikuwa wamepoza, ungewakuta watu wamefanyaje? Kumbe shida ni nini? Ni maji. Ungelikuta wanyama wengine wana miguu imefanyaje? Kumbe shida ni nini? Ni maji. Kumbe shida iko kwenye maji. Lakini watu walipomwona mtu wa Mungu wakamweleza waziwazi kwamba mtumishi wa Mungu, tunakaa katika mji huu, shida yetu kubwa ni maji, na nchi hii kwa sababu ya maji inazaa mapozo.
Waone watu mjini walivyopoza. Ona mifugo mbalimbali ilivyopoza. Ona kila kitu hakiendelei kwa sababu ya maji. Mtumishi wa Mungu akasema, nileteni chombo kipya, mweke na chumvi ndani yake. Akatoka akasema, mkanionyeshe kwenye chemichemi kule ambako maji yanatoka. Wakasafiri safari mbali, wanafuata maji wapate kuyaponya. Hebu sema lazima maji yapone katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Yesu akasema hata mkinywa vitu vya kufisha havitafanya nini? Kwa sababu alijua kuna kufisha kwingi kwenye nini? Kwenye maji, kwenye maji, kwenye vinywaji. Halo, maji ikoje? Nataka kuniharibia utamu. Jana mbona niliongea vizuri? Okay. Atumshika. Sasa wewe unataka kumwelekeza mhubiri bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Elisha akaenda mahali palipo chanzo cha nini? Cha maji. Akatia ile chumvi. Akasema kwa neno la Bwana, hakutakuwa na kupoza tena wala kufa katika maji haya. Bwana ameyaponya. Walipoanza kunywa hakuna kupoza. Walipoanza kunywa kila kitu kiko salama. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Sababu tutaogopa mwisho, tutaogopa kila kitu. Nasema hiki hakifai, hiki hakifai. Haleluya. Najua hata wengine hapa hawali vitu fulani fulani. Ni kweli si kweli? Eh? Ukila tu unasikia tii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja nilichukia sana.
Kanisa la EAGT Mlimani lililopo Maisaka chini ya mchungaji Samuel Steven Mlao linapenda kukukaribisha katika kujifunza ibada za neno la Mungu kila siku kwa kupitia channel hii ya EAGT Mlimani TV. Utajifunza maneno ya Mungu, shuhuda, miujiza na matendo makuu anayotenda Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo, moto kunguze, moto wa Roho Mtakatifu, toka ndani yake.
Namna ya kufika kanisani hapo kwa wanaotokea mjini, shukia katika kituo cha Meru Petrol Station, kisha utambaa na barabara inayoelekea Mrara Hospitali mita 30, utaona bango kubwa limeandikwa EAGT Mlimani. Uliza hapo kanisa lilipo la EAGT Mlimani. Walete wenye shida na magonjwa mbalimbali, Yesu Kristo atawaponya.
Kasema mizigo yako nitaibeba, leta leta kwangu, naweza maliza.
Kwa wanaotoka mbali, wasiliana na mchungaji sasa kwa namba 0763 28 98 04. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Nyote mnakaribishwa.